Ameuliza ndugu Yusuf. Amesema sana lakini naweza kusummarize anachokisema. Na sisi tunasikia maneno hayo. Waandishi mmeandika, nimesoma nadhani Mwananchi waliandika wakati fulani. Mwanahalisi wameandika, Mwanahalisi online wameandika. Tunasoma, tunatathmini. Ziko hisia kwamba pengine kinachotokea sasa, kwa mfano ndugu Samson Mwigamba amejiuzuru nafasi yake ya uongozi kama mwenyekiti wa kampeni na uchaguzi. Waandishi wanasema na wewe umesema hii haitokani pengine na hali yenu ya sasa, kwamba pengine mnakuwa dhidi sana ya Chama cha Mapinduzi, wanaandika, na mengineyo unayoyasema. Mimi niseme jambo moja kuhusu swala hili. Kwanza, swala la ndugu Mwigamba, kuna nukta mbili sana mtuelewe. Chama cha ACT Wazalendo kinao utamaduni wake, na hatutouacha utamaduni wetu tulioujenga kwa miaka mitatu ya uwepo wetu. Moja, tunaheshimu maamuzi ya mtu, hatumshinikizi mtu. Kwa hiyo katika hili tunaheshimu maamuzi ya ndugu Mwigamba kukaa pembeni katika uongozi. Jambo la pili ambalo ni utamaduni wetu pia, tunaheshimiana. Kwa hiyo ndugu Mwigamba bado ni mwanachama wa chama chetu. Kwa hiyo anazo haki zake na anao wajibu wake wa mwanachama. Yupo pamoja nasi. Kwa hiyo tunamheshimu. Hayo mambo mawili mpaka itapokuwa vinginevyo. Kwa mfano tukiona sasa hatuheshimiani, manake kuheshimiana ni jambo la pande mbili. Lakini kuna jambo hapa la kiuchambuzi limeulizwa ambalo ni lazima nilisemee, manake hili la ndugu Mwigamba tunalifunga hivi, na kamati ya uongozi itakaa Ijumaa, huwa tunafanya tathmini. Baada ya hapo pia tutazungumza na waandishi. Siwezi kutoa comment zaidi ya hilo, lakini hili alilolisema ndugu Yusuf ni lazima tuliseme na waandishi mmeliibua. Je, tunakabiliana sana na CCM kupita kiasi na kwamba watu wengine hawako comfortable, hawajisikii vizuri? Nataka kusema hivi, mtu makini na taasisi makini inafanya uchambuzi na inachukua uamuzi kulingana kwanza na mazingira ulionayo, alafu mbili kulingana na wakati ulionao. Mara zote mtu aliye makini, hivyo ndivyo vitu vinamuongoza kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni kweli hilo linalosemwa, ukifanya tathmini sasa, sisi tumekuwa wakali maradufu dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Lakini swali la kujiuliza, tunaishi katika mazingira gani Tanzania? Tunaishi katika wakati gani Tanzania? Sasa kwa tathmini yetu, Tanzania tunaishi katika zama ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi haioni aibu wala haina hofu kukandamiza misingi ya haki za kiraia na demokrasia. Ndizo zama tunazoishi. Kila mwenye macho anaona. CCM wenyewe ndani wanaona, wapinzani tunaona, kila mwananchi mwenye uelewa anaona. Tunaishi zama za watu wasio na hofu wala soni. Tunaishi zama ambazo watu hawana hofu wala soni kukandamiza uhuru wa vyama vya siasa. Liko wazi kabisa. Na tunakoelekea, ukifuata uelekeo wa mambo katika inavyotaka kufanyiwa mabadiliko sheria ya vyama, watu hawa wanataka kutuminya zaidi, na tukiwaachia wanaweza kulala na kuamka wakafuta vyama vya siasa. Tunaishi zama ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi haina hofu wala soni kukandamiza uhuru wa mawazo. Ukiikosoa tu kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, unashughulikiwa. Tunaishi zama ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi haina hofu wala soni kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Vyombo vinafungiwa. Mara nyingi mtu akitoa quotation sio mzuri, tumezoea, tunakuwa hivyo. Na nyinyi wataalamu, batilisha ukurasa wa mbele. Lakini kwa sababu mtu amesema Rais Magufuli nchi imemshinda opinion, basi unatafuta kichaka Kwa sababu ya nukuu mbili tatu ambazo hazikujenga hitimisho. Maana kuna nukuu zinajenga hitimisho, unafungia hapo hapo. Hiyo ni mwendelezo wa kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Tunaishi zama ambazo uhuru wa bunge unaminywa maradufu, na mtu yeyote anayejichomoza kuutetea anazibwa mdomo, wenye macho wanaona. Tunaishi zama ambazo haki za raia, haki na stahiki za wafanyakazi, haki za wakulima, haki za watu wa chini, kupaza sauti kumeminywa maradufu. Sio kwamba CCM imeanza leo, imeanza muda mrefu. Lakini zamani angalau walikuwa na sifa moja, walikuwa na soni, yani aibu na hofu kidogo. Kwa hiyo watu wakilindima, wakitoa maripoti bungeni wapi, hata kama jambo walipeti, kwa mfano escrow, wanachukua maamuzi wakati mwingine ya kupaka rangi. Saa hizi hawana aibu wala soni. Kwa hiyo chama cha siasa kinapochukua maamuzi ya uelekeo wake ni lazima kiendane na wakati ambao kinaishi. Kwa hiyo ni kweli kwamba wakati uliopo sasa unazalisha wajibu wa kimapambano wa chama cha siasa. Yaani unapigania maendeleo, na huko tunashirikiana, tunafanya diplomasia, kutafuta maji, kutafuta barabara na kadhalika. Huko kwenye maendeleo huko, ukifanya vizuri tunakupa kongole, tunakusifu, ukiharibu tunakupa changamoto. Lakini kwenye haki za kiraia na demokrasia hatupaswi kuchekeana. Tukiwachekea kesho tutakuta watu wanapeleka mswada bungeni, vyama vya siasa vifutwe. Na mnasikia thinking ya baadhi ya watu kwenye Chama cha Mapinduzi, miswada yao, akili zao, uwezo wao wa kufikiria. Kwa hiyo mkituona tunapambana kupita kiasi ni kutokana na mazingira na wakati tulionao. Kwa hiyo tukichukua hatua hiyo, inatokea kwenye vyama, inaweza ikawa ndani ya chama, nje ya chama, mtu asifurahi, mtu akajisikia na opinion tofauti. Sisi ACT ni wavumilivu, tunavumilia mtazamo huo. Lakini kitu ambacho tutakuwa wa mwisho kukifanya ni kuuacha wajibu wetu wa nyakati wa kimapambano. Tutafanya hivyo bila soni, bila hofu na kwa ushujaa mkubwa sana. Mtu anaweza kukwambia ACT imeacha masuala, mwongo, mwongo mkubwa. Mimi nilikuwa ACT Wazalendo kama mtafiti hapa. Nilikuwa ndio mtafiti wa timu ya mgombea urais kabla sijawa mwenezi. Kwa kazi yangu hii, na nilichopenda nicho masuala. Mwaka huu 2017 ndio tumefanya utafiti mwingi zaidi na kusimamia masuala. Wengine wamekuwa wakitupa changamoto, unaita kuzungumzia korosho, hautopata headline bwana. Unaishi unaleta mambo ya mbaazi, huwezi kulindima bwana. Hatujaacha wajibu huo, tunawaita, tunawaambia leo tunazungumza mbaazi. Na wanatuandika. Kwa nini hatuachi? Kwa sababu ya wajibu wetu. Kwa hiyo kwa mtu, kwa mfano tungemcommission afanye utafiti Januari, uhakika wa chakula, ajenda ya njaa, tulikuwa sisi. Baadaye uhuru wa habari na bunge, ndugu Zitto Nape, tulikuwa ni sisi. Baadaye zao la korosho, tulikuwa sisi. Baadaye haki za walinzi wa sekta binafsi, tufanya tathmini, tukaja hapa tunaita nini? Hakuna tukio lolote. Tumeona tu mfumo unaoendesha sekta ya walinzi binafsi sio mzuri, tunataka kutoa msimamo wetu. Baadaye karafuu, na leo hii mbaazi. Tuambiwe kati ya 2015, 16 na 17 ni mwaka gani tumejishughulisha zaidi na masuala ya wananchi. Lakini huu sio wajibu pekee, tunao wajibu pia wa kimapambano wa kulinda misingi ya kidemokrasia. Hatutoacha. Tunafahamu gharama zake, tumeanza kulipa. Unakamatwa, unapelekwa huko bungeni nini, unaita, unatishwa. Hatuogopi hata kidogo. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi wangu. Mengine tusubiriane Ijumaa baada ya kamati ya uongozi kuketi. Asante sana.